Wenye kudai kwamba Biblia ni maneno ya Allah watatoa ushahidi, dalili kuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na chochote kisichotoka kwa Mwenyezi Mungu basi hakitakuwa na dalili yoyote isipokuwa ni porojo na propaganda tu. Lakini vile vile Biblia ni kitabu ambacho si cha Mungu, bali ina baadhi ya maneno ya Mungu na baadhi ya maneno ya manabii, baadhi maneno ya wafalme, baadhi ya maneno ya waandishi. Kwa ufupi, ni mchanganyiko wa kila kitu. Ni mixture of everything. Maneno ya watu, maneno ya wafalme, maneno ya Mungu, hadithi, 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 paukwa pakawa, yote ndani yake. Kwa hivyo ili useparate maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya binadamu, basi unahitaji Al-Furqan, kitenganisha haki na batili, ambaye sio nyingine ni Qur'anul Karim. Hebu msomaji 5 aya yake 48 nisomee, niweke maneno wazi kidogo, kisha baada ya hapo nimbishe mbishi wetu ambaye atakuwa anatetea Biblia. Soma 5:48
5:48 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili
Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Endelea.
ya kubainisha haki, kinachosadikisha
Endelea. Qur'ani hii kimekuja kusadikisha
vitabu vilivyokuwa kabla yake.
vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kwa hivyo Qur'ani siyo kitabu cha pekee kilichotoka kwa Allah, bali ni miongoni mwa vitabu vya Allah na imekuja kusadikisha vitabu hivyo. Endelea.
Inaendelea kusema na kuvihukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa
Ehe. Ehe. Inahukumia haya ndiyo iliyoharibiwa au haya ndiyo yaliyosalimika.
au yaliyosalimika, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu.
Basi ehe, basi Qur'ani ndio criterion ambayo ndiyo inayotenganisha haki na batil na kuvihukumia haya ndiyo yaliyosalimika na haya ndiyo yaliyoharibiwa. Yale yaliyosalimika ni yale yatakayo endana na Qur'ani ama yale yatakayofanana na Qur'ani. Kwa hivyo Bwana Joseph, una kazi ngumu sana leo, kazi ngumu ya kumsukuma punda kwa mlima. Rafiki yangu, una kazi ngumu sana ya kutetea kama Biblia ni maneno ya Allah. Haya, njoo njoo tukusikize, utueleweshe, utufahamishe kitabu kinachoitwa Biblia. Je, ni maneno ya Mungu? Haya, njoo hapa na usisahau mimi niko tena. Kwa bahati nzuri nitakuja nyuma yako na kubomoa. Kwa hivyo tengeneza foundation strong. Ukishindwa kujiweka vizuri, tunapita na wewe. Ushahidi wa kuonyesha Biblia ni maneno ya Mungu ndo tunataka. Haya, karibu na ujibu maswali mawili tu. Biblia ni kitabu cha nani? Kapewa mtume yupi? Unasema sawa na utasahau. Haya.
Haya, asante sana.
Haya, kiti moja. Halkursikena.
Asante kwa mwalimu ambaye amenikaribisha, Mwalimu Anwar. Asante kwa sababu ya mkutano wa leo, tunashukuru Mungu. Tumeanza debate siku ambayo mbili tatu hivi. Jana tulikuwa na swali, je, Quran ni kitabu cha Mungu? Na tukadili na hiyo topic na tukamaliza. Swali ya leo ni je, hii Biblia kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na nashukuru mwalimu wangu amefika, ataweza kuwa msomaji wangu. Huyu ndio ambaye amenifundisha mambo ya comparative. Sasa leo naheshimika akinisomea nikisimama hapa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo tuko nayo na pia wakati ambao tunaweza tukakaa kama Wakristo na Waislamu kuelimishana mambo ya Mungu bila kuvurugana. Sasa mwalimu, ningeomba katika Biblia nipe andiko la kwanza.
Wacha tuombe kwanza mwalimu.
Oh, asante, asante mwalimu.
Baba, nasema ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Tunaomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi, uwepo wako ukaweze kuwa mahali hapa Bwana, kwa watu ambaye tunazungumzia Jehova waweze kuelewa neno lako na kufuata neno lako Jehova. Wacha nguvu ya neno lako Biblia ikafanye kazi katika maisha ya kila mtu, kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Andiko la kwanza litoke katika kitabu cha Zaburi. Anza kunikauntia muda sasa mwalimu.
Zaburi
Zaburi 147, 147 19.
100
Ehe. 47 19. Tusikie.
100 100 147 19 nasema hivi 147 19, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema hivi: hutupa mvua
Ehe. 147 19. Inasema vipi? Ehe. Ndio. Ehe. 147 19.
119, umuhubiri Yakobo neno lake
Tunaambiwa Mwenyezi Mungu anahubiri Yakobo neno lake
na Israeli amri zake
na Israeli amri zake.
na hukumu zake.
Safi. Endelea 20.
Hukulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua.
Sawa. Hawazijui. Yes.
Haleluya.
Asante. Andiko ambalo nimetoa na ni muhimu sana katika debate ya leo ama dialogue ya leo, tunatangulia kuambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na sheria na amri. Hizo sheria na amri amepatia Israeli peke yake, hajafanyia taifa lingine lolote mambo kama hayo. Ndiyo wakati mwingine nilisimama hapa nikasema, ukiwa na kitabu chochote ambacho hakijapita katika andiko nimesoma Israel, hicho kitabu hakiwezi kutoka kwa Mungu. Ushahidi bado Waislamu wanao katika Quran, na hatutaingia huko leo, ya kwamba Allah mitume wote ambao walipatia vitabu wote walikuwa bani Israeli. Hakuna mwingine alipewa kitabu kama hajatoka hiyo line. Kwa hivyo andiko la kwanza na ni la muhimu sana ya kwamba hii Biblia kwanza ni vitabu vya Mwenyezi Mungu ambao wamepea manabii na mitume ili wafikishie watu maneno yao. So kwanza tunasikia Mungu amepatia Israel peke yake, hajafanyia taifa lingine lolote. Ndiyo maana hata sisi maandiko ambayo tunaamini yote yametokana na wale. Hakuna mambo yetu, hakuna watu wa mataifa, hakuna Gentiles pale. Sasa wewe huwezi ukakuja na kitabu kutoka nje, sio Muisraeli, na useme maneno yametoka kwa Mungu. So hiyo kwanza inakudisqualify. Timotheo wa pili, mwalimu, nipe 3:14. Tusikie haya maandiko namna yake ni vipi. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
3:14 inasema vipi?
3:14. Timotheo wa pili, unajua kitabu hiki kimechanika.
Second Timothy 3:14, tusikie maandiko.
3:14 nasema hivi.
Ehe.
3:14 nasema hivi.
Ehe.
Uwakumbushe mambo haya,
Ehe.
ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno.
Ehe. 3:14 mwalimu.
3:14. Kwa 3:14.
3:14 Timotheo wa pili.
Bali wewe ukae katika mambo kama niyo, unajua imeraruka hii.
Anu arununue Bible mzuri bana.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa utoto kwa maana tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu
Ehe. Safi. Ehe. Tangu utotoni wako eh. Ehe. Maandiko ambayo tunasoma, andiko linatoka linasema ya kwamba ni maandiko matakatifu, sawa?
ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ehe. Asante. Kwa hivyo maandiko ambayo tunasoma, Anwar ametangulia akasema ya kwamba maandiko ambayo yako kwa Biblia ni collection ya maneno ya watu wengi, lakini andiko linatoka linasema ya kwamba haya ni maandiko matakatifu. Hii hauwezi ukapata katika kitabu kingine. Kijisimamie kiseme ya kwamba maandiko ambayo yako katika hiki kitabu ni matakatifu. Hii ni kuthibitisha ya kwamba Biblia ni maneno ya Mungu, sababu maneno yenyewe inasemekana ni matakatifu.
16 hapo hapo mwalimu, inasema vipi?
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Haya maandiko tena tunasikia yako na pumzi ya Mwenyezi Mungu, yaani yamezungumzwa na Mungu direct kupitia mitume na manabii wake. Endelea.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Safi. Ehe. Ehe. Safi. Ehe. Asante. Kwa hivyo maandiko ambayo yametoka pale kwa Timotheo, kwanza tunaambiwa maandiko ambayo tunasoma ni matakatifu. Hakuna kitabu kingine ndani yake kinapatikana kinasema maandiko yaliyoko ndani ni matakatifu. Ya pili inasema haya maandiko yako na pumzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani tunathibitisha kupitia kwa Biblia kitabu ambacho tunacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Soma waraka wa pili wa Petro mwalimu 1:19. Tusikie vipi hao nao wameandika vipi?
Waraka wa pili wa Petro 1:19 asema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili ya kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Ehe. Safi. Ehe. Mhm. Safi. Ehe. Safi. Ndiyo. Hawa watu wote ambao wameandika katika Biblia, tunaambiwa hakuna mtu ameandika ama kufasiri kama anavyotamani. Endelea.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena
Ehe. Safi. Sawa. Wote ambao ni manabii na mitume walinena.
yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ehe. Asante. Kwa hivyo nadhani nathibitisha, sababu mwalimu alitangulia akinikaribisha akasema mambo ambayo yako hapa kuna mambo ya watu wengi, ya kwamba sio mambo ya Mungu. Maandiko yanatoka yanasema ya kwamba yote yaliyoko katika hiki kitabu ni pumzi ya Mungu, ni maneno ya Mungu. Yeye ndiyo ameongoza wale ambao wataandika haya maneno. Hakuna mtu amekaa chini akafikiria maneno yake akaandika pale ndani. Na tukasema hivi vitabu ni Mwenyezi Mungu amewapa mitume na manabii vikawekwa pamoja, kama vile alitangulia akasema kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zaburi, kuna vitabu vya manabii, vyote vikawa kitu kimoja, kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Kutoka 24 mwalimu, tusikie andiko linasema vipi? Je, mambo ya kuandika nayo vipi?
Kutoka 24 ngapi?
10 Kutoka mwalimu 24:12.
Yasema
Tusikie mambo ya kuandika nayo vipi, naanzia wapi?
hivi: Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani,
Aha. Ndio. Sasa Mungu anaita Musa, endelea.
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika.
Safi. Ehe. Ehe. Kwa hivyo andiko ambalo linatoka hapa, tunasikia mambo ya kuandika katika kitabu tunaita Biblia yanaanza na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ili
Yeye ndiyo anaita Musa, anamwambia njoo huku kwangu, nitakuandikia sheria na amri. Ukiendelea kusoma, manabii wote ambao wameandika sio hao waliketi wakasema wataandika. Mwenyezi Mungu ndiyo amewaambia waandike maneno yake. Kitabu kinakuwa kwa Mungu ni cha Mungu sababu ya unabii ambao umetimia. Mwalimu, nisomee Isaya 7:14. Hiki kitabu kinathibitika ni cha Mungu sababu manabii wamenena maneno, ikakuja baadaye ikatimia. Nabii anaitwa Isaya ametabiri miaka 700 kabla ya Yesu kuja duniani. Soma 7:14 mwalimu.
yasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye utamwita jina lake Imanueli.
Asante. Hilo andiko lilikuja kutimia baada ya miaka 700 alipozaliwa Yesu katika Mathayo 1:21. Mika 5:2 mwalimu. Inasema vipi?
Mika.
Yaani 5:2.
Sawa.
Kitabu ni cha Mungu sababu manabii walitabiri na mambo yote yakakuja kutimia. Mika anasema Yesu atazaliwa wapi? Mika anaongea Miaka 700 kabla Yesu kukuja. Ningeomba kitabu kingine ambacho kiko na unabii na umetimia, hicho kitakuwa ni kitabu cha Mungu. Kama hakuna, Biblia peke yake ndiyo kitabu ya Mungu, sababu ina unabii. Manabii walizungumza na mambo tumeyaona. Mika 5:2 mwalimu.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Mika nimesema anaongea miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa. Anasema wewe Bethlehem, endelea.
ulio mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Safi. Safi. Ndiyo. Asante. Asante mwalimu. Ukifungua andiko la mwisho Zekaria 9:9. Mika ametabiri miaka 700 kabla ya Yesu kukuja. Akasema Bethlehem kutatoka moja ambaye atakuwa mtawala. Yesu akakuja akazaliwa kutoka Bethlehem. Ukisoma Luka 2 utapata hizo habari. Andiko la mwisho mwalimu, Zekaria 9, yani unabii unatimia. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Mungu akisema kitu mbele yake inatimia. Kwa hivyo ukipata kitabu ambacho kina unabii na umetimia, hayo ndiyo maneno ya Mungu. Kama huna hicho kitabu, huna kitabu cha Mungu. Soma mwalimu.
Furahi sana ewe binti Sayuni, piga kelele ewe binti Yerusalemu.
Safi. Sawa.
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana uokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda.
Ehe. Asante. Ehe. Asante. Huyu naye ni nabii mwingine na dakika zangu ni kama niendelee. Asante. Huyu ni nabii mwingine anaitwa Zakaria. Zakaria yuko miaka 500 kabla ya Yesu kuja duniani. Anasema ya kwamba kuna mmoja ambaye ataingia Jerusalem kama amebebwa na punda. Sasa wewe umeona kitu inaitwa Palm Sunday hapa. Wakristo wanatembea kama wameshika matawi. Hiyo ikakuja kutimia katika Marko 14:10 mwalimu. Okay?
Marko 14.
Usishinde ukisoma mwalimu. Yaani nasema hivi, nathibitisha ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu sababu kina unabii na huo unabii tumeona ukitimia. Hakuna kitabu kingine duniani ambacho kina maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu anapatia manabii unabii, mambo ambayo yatatimia kule mbele. Mungu anapatia mitume wake na manabii unabii ambao unafaa kutimia ili tuamini kitabu ni cha Mungu. Sasa nimetoa mifano ya manabii ambao walitutangulia wakaongea mambo ambayo yatakuja kufanyika, na sisi tukiishi tukaona haya mambo yametimia. Kwa hivyo hii inakuthibitishia ya kwamba kitabu peke yake kutoka kwa Mungu ni Biblia. Kumbukumbu la Taurati mwalimu 19:15. Tusikie inasema vipi?
Kumbukumbu la Taurati
19:15 inasema vipi?
19 15, 19 15
15. Kwa nini hii kitabu tunasoma ndiyo kitabu ya Mungu? 19:15 Kumbukumbu la Taurati.
nasema hivi: shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosaye yeyote.
Ehe. Safi. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Ehe. Asante. Kitabu ambacho tunasoma kinaitwa Biblia ni ushahidi wa watu wanaenda kufika 40. Kuna mitume, kuna manabii wameandika vitabu, watu 1, 2, 3 wanaenda kufika watu 40. Na andiko limesema jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya watu wawili ama watatu. Mwalimu ukifungua Kutoka 24 mwalimu, Kutoka 24 ndio uende 9.
Kutoka 24 Kutoka 24 9 inasema hivi.
Sasa nimesema Biblia ni kitabu cha Mungu sababu ya ushahidi wa vinywa zaidi ya viwili. Sababu tunaambiwa hakuna mahali popote ushahidi unakubalika wa mtu mmoja. Qur'an ni kazi ya mtu mmoja anaitwa Muhammad. Hakuna mashahidi wengine, yeye pekee ndio ameteremshiwa. Biblia kuna Musa yuko pale ndani, kuna Daudi yuko pale ndani, Yesu yuko pale, mitume wote wako katika kile kitabu. Andiko la mwisho nimalize, 24:9 mwalimu.
9 inasema hivi: ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na
Ehe. Ndio. Ehe. Musa akakwea juu, enda mwalimu.
Ndipo akakwea juu Musa na Haruni,
Safi. Musa na Haruni.
Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli.
Ehe, ehe. Good.
Chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Safi. Ehe. Sawa. Sawa. Endelea mwalimu.
Naye hakuweka mkono wake juu, na akaweka mkono wake juu yao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu akala na kunywa
Ehe. Sawa. Kisha Musa akaenda chini na nani? Na Joshua. Yaani hili andiko natoa kusema hata Musa akipewa Taurati hakuwa peke yake. Sababu hilo dai limetoka ya kwamba Allah alipeana kitabu kwa Musa na Allah ndiyo shahidi. Pale tunaambiwa Musa ameenda kupewa kitabu na ameenda na zaidi ya watu 70.
na watu.
Kwa hivyo kwa kinywa ama vinywa vya watu wawili ama watatu Biblia imethibitishwa. Kwa hivyo nadhani kwa hizo sababu nimetoa, nathibitisha ya kwamba Biblia peke yake ndiyo kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante.
Ubarikiwe.
Bwana Joseph kidogo. Kwanza utarudi 5. Tukitoa aya za Qur'ani. Qur'ani inataja, subiri kidogo. Ngoja ni Bible leo. Tukitoa aya za Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
Quran.
Mnipata vizuri eh? Mwenyezi Mungu anataja Qur'ani kwa ameiteremsha. Lakini katika maneno uliyozungumza kwa kinywa chako unataja Biblia, lakini maandiko haitaji Biblia. Hii unafanya kosa kubwa sana. Umenipata vizuri? Ambayo kielimu mwenye atakuwa anakusikiliza anaona unasifu kitabu cha nje kupitia kitabu kingine. Umenipata vizuri? Kwa hivyo tulichotaka ni utoe tu andiko, Biblia ni kitabu cha Mungu au kimetoka kwa Mungu au ni maneno ya Mungu. Ndio sasa utafute waliopewa Biblia sasa. Kwanza hukutoa aya yoyote, bali ulikimbilia tu kwa maneno ya waraka za watu ambavyo baadaye viliongezwa katika Biblia. Ni waraka za Paulo. Hii ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali. Kabla ikusanywe ilikuwa inaitwaje? Ndiposa ije ikusanywe ikaitwaje? Nani kakusanya? Neno Biblia imetoka wapi? Huja tueleze historia ya Biblia, huja tufahamisha Biblia ni nini. Umezungumza tu, maana yake umekuwa too much emotion, umeshindwa hata kutufafanulia what is Bible. Umenipata vizuri? Umekuwa more of defensive than teaching. Umejidefend sana, usijidefend. Sasa next time ukirudi tufafanulie Biblia ni nini, imetoka wapi, katileta nani, historia yake imekujaje? Kwa sababu Qur'ani kuna historia. Kateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an katika mwezi wa Ramadhani ndo Qur'an iliteremka. Umenipata vizuri eh? Bal huwa Qur'anul Majid fi lawhin mahfudh, imetoka katika ubao uliotukuzwa uliotakaswa. Lakini hii Biblia imetoka wapi? Hujatueleza. So usifanye mistake kama hiyo. But mimi kwa sababu napenda nikufundishe, nitakufundisha na Biblia yako mwenyewe, sawa eh? Next time usifanye mistake kama hiyo. Tumekusamehe, lakini tungeanza upya sasa. Sasa huyu bwana amelalamika badala ya kufundisha, amelalamika sana badala ya kufundisha, na nimeandika malalamishi yake. Kitu ya kwanza amelalamika, amesema lazima kitabu kitoke Israeli, lazima kitabu cha Mungu kitoke Israeli. Hii ni hawa ya nafsi yake. Ibrahim hakuwa Mwisraeli, Nuh hakuwa Mwisraeli, hata Isaka hakuwa Mwisraeli, hata Ishmael hakuwa Mwisraeli, hata Shuaib hakuwa Mwisraeli, hata Adam mwenyewe hakuwa Mwisraeli. Maana yake hao hawakuwa na maneno ya Mungu kwa akili yako. Kwa akili yako maana yake Ibrahim si mtume wa Mungu, si nabii wa Mungu, hakuwa na kitabu na hajawahi kutoka kwa Mungu. Si lazima kitabu kitoke Israel, my friend, si lazima. Na hili imeelezwa ndani ya Biblia yako, kitabu cha Mathayo 21:43. Nikufundishe kitu kwanza.
Mathayo.
Kitabu kinaweza toka out of Israel, si lazima Israel, kwani Mungu ni wa Israeli peke yake? Soma hiyo kwanza nimfundishe.
Mathayo ngapi?
21:43 kwa Biblia yake. Hiyo nifute kitu ya kwanza.
21:43.
Inasemaje?
Inasema nini?
Ehe.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu
Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu, yani utukufu na utume na kitabu na mafundisho na maneno ya Mungu utaondolewa kwenu nyinyi wana wa Israeli, nao
utaondolewa kwenu, nao watapewa taira lingine
watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
lenye kuzaa matunda yake.
Sasa ungekuja kutuambia hii taifa lingine lenye kuzaa matunda ya Mungu ya ufalme wa mbinguni linaitwaje? Ungekuja hapo na taifa hilo kitabu kilichopewa ni gani? Mimi nitakutajia taifa hilo ni taifa lililotokana na Ishmael, nayo ni taifa la Kiarabu. Mtume aliyepewa ambaye alikuwa Mwarabu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ushahidi wa kuwa taifa hilo la Kiarabu 17:20 Mwanzo.
17:20 Mwanzo.
Na kufundisha kitu ambayo hujawahi fundishwa maisha yako. Soma hiyo. Naam, 20 inasemaje?
17:20 Mwanzo inasema nini? Kwa habari za Ishmaeli,
Mungu sasa anasema kwa habari za Ismail.
nimekusikia,
Mungu wa Biblia ndo anasema, anamwambia Ibrahim, nimekusikia.
nimembariki,
Kwanza Biblia inasema Ismail amebarikiwa, nimembariki Ismail. Endelea.
nitamzidisha,
Mungu anasema nitamzidishia Ismail,
nami nitamuongeza sana sana,
nitamuongeza sana sana. Maana yake Ismaili amemzidi Isaka na kabila la Israeli sana sana. Kwa hivyo ukiweka ligi ya Ismail na ligi ya Ishaq na watoto wa wana wa Israeli na watoto wa Ismail, Ismail amemzidi huyu Israel sana sana. Endelea sasa.
atazaa masaidi 12,
Mungu anasema atazaa masayid 12. Ukisikia sayid ni mfalme, kiongozi. Israel ni makabila 12, sio wafalme, lakini taifa la Waarabu litazaa masayid 12. Endelea.
nami nitamfanya awe taifa kuu.
Nami nitamfanya Ismail awe taifa kuu. Sasa swali ni hii, ikiwa Ismail ni taifa na Mungu atauondoa ufalme wa mbinguni na utukufu na unabii kwa Israel, atapatia taifa lingine kama si ya Kiarabu ya Ismail, ni taifa gani lingine? Very simple, njoo ujibu hapo, na nitakuonyesha asiyekuwa Mwisraeli pia Mungu anamtumia. 8:41 Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza 8:41.
8:41 41. Sikiza, asiyekuwa Mwisraeli pia Mungu anazungumza naye. Hii ya kuwa pro Israel itakuharibia tu bure tu. Kisha Christianity and Israel ni kama moto na maji, hazielewani. Wewe unakuja kutetea Waisraeli bado utetea Biblia. Ele huyo mtu, soma hiyo.
Wafalme
Wa kwanza 8:41.
8:41.
Haraka haraka.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Wafalme wa Kwanza 8 8 8:41.
Ndo niingie Biblia sasa. 8:41. Inasemaje?
8:41. Nimefika mwalimu. 8:41 inasema kama ilivyoandikwa, inasema hata na mengine naye, hata na mgeni naye,
Inasemaje? Naam. Hata na mgeni naye, huyu ni mgeni, si Mwisraeli. Endelea.
hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli,
Asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli, ambaye si Mwisraeli.
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana
Mungu anasema huyu atakuja kutoka nchi ambayo sio Israel, out of Israel, tena ni mbali, ni taifa lingine. Endelea.
kwa ajili ya jina lako.
Tena atakuja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya jina la Mungu atakuja na bismillahi rahmani rahim.
Rahim.
Endelea.
Maana watasikia habari za jina lako kuu
Maana watasikia habari za Allah kupitia huyu mtu ambaye si Mwisraeli,
na za mkono wako ulio hodari
na mkono wako ulio hodari utakuwa juu yake.
na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja
Endelea. Atakapokuja huyo mtume ambaye si Mwisraeli na kuja kumwomba Mungu
na kuomba na kuomba kuiekelea nyumba hii,
kuelekea nyumba ya Jerusalem, basi anasikiliwa huko mbinguni, makao yake Mungu.
basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatenda kwa kadri ya yote.
Tulia sasa, huyu ni mwingine si Mwisraeli na Mungu anamsikiliza. Kama sio Muhammad ni nani?
So hiyo tuweke kando sasa, tuje sasa tufundishe Biblia. Biblia ya leo ni nini? Imetoka wapi? Ni maneno ya nani? Ndio short and clear inafaa ijibiwe. Chukua imprimanto, kitabu cha Ayubu 21:19.
Ayubu.
Biblia ni nini? Imetoka wapi? Je, inaweza kuwa maneno ya Mungu? Hakuna kitabu cha Mungu chenye jina Biblia, hakuna duniani. Mungu kitabu chake kinaitwa Taurati, kinaitwa Zaburi, kinaitwa Injili, kinaitwa Qurani. Hakuna kitabu kinachoitwa Biblia ati ni ya Mungu, hakuna duniani, hakuna. Taurati ni maneno ya Mungu, ni kitabu cha Mungu. Zaburi ni maneno ya Mungu, ni kitabu cha Mungu. Injili ni maneno ya Mungu, ni kitabu cha Mungu. Qurani ni maneno ya Mungu, ni kitabu cha Mungu. Lakini Biblia si cha Mungu, ni cha nani? Soma sasa 21:19, enda sherhe, enda sherhe.
Ayubu ngapi mwalimu? 21:19 inasema mwalimu, maneno
Inasemaje? Wewe sikiliza maneno haya ya Biblia, maneno haya ya Biblia ati ni nini?
haya ni fikra, ni fikra,
Sio wahi, ni fikra, ni fikra tu za Waisraeli.
ni fikra za Waisraeli, za Waisraeli wa zamani.
Ehe, oh, kumbe ni fikra tu za Waisraeli wa zamani. Endelea.
Inaendelea ikisema
Ehe,
zilisahihishwa baadaye.
zilizosahihishwa baadaye na hao watu 40 ulitaja. Yeye mwenyewe akataja 40 people. Kwa hivyo hii ni fikra, ni maneno ya wana wa Israeli, si maneno ya Mungu. Zilikuja kusahihishwa baadaye na wale watu 40. Lakini kuna jambo moja hawajasahihisha. Timotheo wa pili 4:13 walisahau hiyo kusahihisha. Walikuwa ni edit edit. Wanatoa hii, wanaweka hii, wanatoa hii, wanaweka hii.
Timotheo wa pili,
Sasa hii ndio walisahau. Na nitakuonyesha zile vitu walisahau kusahihisha.
Timotheo wa pili
Kumbe hii ni fikra ya wanadamu Waisraeli wa zamani, zilikuja kusahihishwa baadaye. Sasa wakati wanasahihisha, kuna vitu walisahau kusahihisha ambayo sio ya Mungu. Soma 4:13 inasemaje?
4:13 inasema mwalimu,
Hiyo ni moja hawajasahihisha. Ehe, huyu ni Paulo anaandika hata maneno ya Mungu.
lile
Alisahau joho na vitabu na viatu mahali. Sasa anaandika, anasema ile joho,
joho nililoliacha kwa Karpo tu huko Tora,
lile joho niliacha kwa Karpo huko Troa.
ujapo
Unapokuja wewe Timotheo, ulete hiyo joho yangu.
ulilete.
Anasema kuna koti nilisahau, wakati unakuja bring it. Ni kama parcel ya basi. Ati kuna kitu nilisahau Garissa, wakati unakuja come with it. Endelea.
Inaendelea ikisema na vile vitabu
Ehe. Na zile kuna zile vitabu pia nilisahau huko hasa.
haswa haswa vile vya ngozi.
Ehe. Anasema kuna zingine za ngozi pia usisahau kuja nazo. Endelea sasa.
Inaendelea ikisema Iskanda mfua shaba,
Ehe. Ehe. Unaona sasa, hii ni maneno ya mtu tu anaandika, anasema koti yangu, suruali yangu na bukta yangu na sijui viatu vyangu na sijui vitabu vyangu vya ngozi kuja nazo.
viatu vyake.
Hii ni maneno ya Mungu. Si mngetoa hii basi. Nyingine Warumi 16:3.
Warumi 16:3.
Sikiliza barua sasa za salamu sasa za mapenzi inaanza. Kuna vitu mlisahau kutoatoa. Sasa bahati nzuri sisi tunasoma tunaelewa. Soma hiyo 16:3.
Warumi 16:3 inasema mwalimu, kama ilivyoandikwa, nisalimieni
Paulo anaongea anasemaje? Ehe. Naam. Paulo anasema, anatuma salamu kwa redio, nisalimieni Priska, ni mwanamke girlfriend wake, nisalimieni.
Priska na Akila
Enda 4.
waliokuwa tayari.
Enda 4.
4 Waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa.
Ehe. Ehe. 3 umesoma eh?
Na nisalimieni Priska
Enda 4. Nisalimieni Priska, enda next verse.
waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa.
Ehe. Enda 5.
5 inasema nisalimieni, nisalimieni Epineto mpenzi wangu.
Ehe. Nisalimieni nani? Epineto. Enda 6. Enda next verse.
Inasema nisalimieni Mariamu,
Ehe. Nisalimieni pia Mariamu. Enda next verse.
nisalimieni Androniko.
Nani? Androniko. Enda next verse.
Inasema nisalimieni Urbano, nisalimieni Apele.
Ehe. Nani? Unaona, enda next verse. Nani? Sasa hii barua ya salamu wewe unasema ni maneno ya Mungu. Mtu anasalamia familia zake unasema ni maneno ya Mungu. Hii si maneno ya Mungu.
Ni maneno ya nani? Tena kuna nyingine mlisahau, Isaia 5:1.
Isaia 5:1
Kuna jamaa anaandikia barua ya mapenzi mke wake, hawanaweka ndani ya Biblia. Ile love letter, unajua zamani alikuwa hakuna simu. Jamaa anaandika love letter, anaandikia mke wake. Jamaa anaweka ndani ya Biblia, wanasema maneno ya Mungu. 5:1 Isaia inasemaje?
inasema mwalimu, na nimwimbie
Na nimwimbie, anaandika na nimwimbie.
mpenzi wangu, mpenzi wangu,
Ati nini? Anasema my love, nimwimbie my love. Endelea.
wimbo, wimbo wa mpenzi wangu.
Wimbo. Ehe. Unaona sasa anaandika wimbo wa mpenzi wake, wewe unasema maneno ya Mungu. Hii si maneno ya Mungu, ni maneno ya watu. Mtu anaimbia girlfriend wake, wewe unasema ni maneno ya Mungu. Wewe leta maneno ya Mungu. Biblia si maneno ya Mungu. Kama si maneno ya Mungu, ni maneno ya nani? Mithali 31:1.
Mithali
31:1. Biblia si maneno ya Mungu, ni maneno ya watu waliokuwa wanaimbia wapenzi wao, wanasalamia watu wao, wanasema nileteni.
31.
Ni barua za parcel, barua za love na barua za salamu. Basi hapo useme ni maneno ya Mungu.
Mithali ngapi mwalimu?
31:1.
31:1.
Hii maneno ni ya nani? Soma hiyo. Moja.
31:1.
Inasemaje?
Maneno, maneno ya mfalme Lemueli,
Hii ni maneno ya nani? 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 Hii ni maneno ya mfalme Lemueli. Amefundishwa na nani? Endelea.
mausia aliyefundishwa, aliyefundishwa, aliyefundishwa na mama yake.
Mausia. Na nani? Na nani? Na nani? We Mungu wewe, sio mama yake Mungu.
Wafute basi na mama yake.
Imeandikwa nani? Maneno ya maadhi unatuletea hapa. Yaani mtoto anafundishwa na mama yake, unaweka kwa Biblia. Si maneno ya Mungu. Maneno ambayo ilifundishwa na Mungu ni Qur'ani. Ar-Rahman alama al-Qur'an. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Hii maneno ya mama anafundisha mtoto unaleta kwa Biblia. Unasema ni ya Mungu. Joseph, vitu vingine mfikirie kabla mlete hapa. Hii si maneno ya Mungu, ni maneno ya watu. Nyingine ambayo mlisahau kufuta ndio hii. Nitoe ingine au niache?
Mwalimu, si watakimbia.
Joseph, tafadhali. Hii si maneno ya Mungu, ni maneno ya watu. Maneno ya Mungu ni Qur'ani peke yake. Sasa kwa kuwa ni maneno ya watu, tufenyeje sasa? Biblia itoe rai sasa. Hii si maneno ya watu. Wewe Biblia, mtu akichukua hii Biblia asome adai ni maneno ya Allah, wewe Biblia unamuadvise aje? 51:31 Yeremia, 51:33 ndio vizuri.
Yeremia
51:63 63.
51:63,
Mtu akichukua Biblia adai ni maneno ya Mungu, akimaliza kusoma afanye nini?
63.
Hii huwezi peleka kwa nyumba ya Mungu. Qur'ani iko maneno ya Mungu, Qur'ani imepangwa ndani ya nyumba ya Mungu, lakini hakuna, huwezi kuta ndani ya msikiti ya Mungu Biblia hakuna. Biblia ukimaliza kusoma usipeleke kwa nyumba, usipeleke kwa msikiti, upeleke wapi? Soma hiyo tena.
Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho,
Ehe, ukimaliza kusoma kitabu hicho cha Biblia,
utakifungia jiwe
utachukua hiyo Biblia unakifungia jiwe na kukitupa wapi?
na kukitupa katika mto, katika mto Frati.
Wapi? Wapi? Frati. Unaona, tupa mbali kabisa, si maneno ya Mungu. Sasa ukishatupa Biblia, enda sasa uchukue Qur'ani usome, ndio maneno ya Allah. Joseph anaanza kusikitika sasa. Sija kutuma usome Biblia my friend. Biblia si maneno ya Allah. Maneno ya Allah ni Qur'ani peke yake. Sura ya pili 121.
Sura ya pili 121 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'ani sura ya pili 121. Biblia si maneno ya Allah. Sasa kama Biblia tushamaliza, tumeitupa ndani ya mto Furati. Sasa tunasoma gani? Soma hiyo.
Inasema hivi, wala katika ahli kitab tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi,
Ehe. Ehe. Gani? Ya kwanza Taurati, pili Injili. Hizo ndio vitabu vya Mungu, Taurati, Zaburi, Injili.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Ukisoma hizo vitabu kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini.
bila ya kupata tafsiri yake, wala kutoa hili na kutia lile. Hao hao huiamini hii Ni wakasilimu.
Qur'ani, wakafanyaje? Wakasilimu. Basi Qur'ani, Injili, Zaburi na Taurati. Ukisoma Taurati, Zaburi na Injili utaamini Qur'ani ukasilimu. Ukisoma Biblia utafanyaje? Biblia ukisoma huwezi pata khushu. Biblia ukisoma huwezi pata imani, ni maneno tu iliyotungwa tungwa. Na Biblia ina kawaida ya kutukana Mungu. Mwalimu,
Na mwalimu, una dakika zako mbili.
Wakorinto wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
wanatukana Mungu Biblia.
Na Yusufu anajua vizuri hadi ananiambia wanatoka.
Soma hiyo. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Naam. Inasemaje?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Naam. Hiyo utapata thawabu ukisoma. Ati bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu upumbavu ya Mungu unapata thawabu. Endelea sasa.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko wanadamu.
Naam. Endelea.
Inaendelea akisema,
Naam. Na udhaifu.
na udhaifu wa Mungu, na udhaifu wa Mungu 1:25.
Naam.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Naam. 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 Unaona sasa inasema Mungu ni mpumbavu, Mungu ni mdhaifu. Hiyo si maneno ya Mungu. Hiyo si maneno ya Mungu. Ni maneno ya uongo na huwezi pata thawabu. Ukitaka maneno ya Mungu rudi katika Taurat, Zabur, Injil na Quran. Biblia haina mwenyewe. Ni Wakorinto wa kwanza 1:25. Nyingine inasema Mungu ni mwongo. 4:10 Yeremia.
4:10 Yeremia
Nilikuongezea extra 2 minutes. Soma hiyo. 4:10 inasemaje?
4:10 Yeremia inasema kama ilivyoandikwa, 4 mstari wake ni wa 10.
Naam.
Nami nikasema, Bwana Mungu,
Nami nikasema, Biblia ikasema hapa ndo Mungu.
hakika hakika umewadanganya sana.
Hakika. Sana watu hawa. Biblia inasema Mungu anadanganya watu. Wewe Joseph, tafadhali, hii si maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni Qur'ani peke yake. Qur'ani peke yake kwa zama hii. Zamani kulikuwepo Injili, maneno ya Mungu alipewa Yesu. Joseph, swali yangu narudia, njoo. Njoo, njoo Joseph, dakika zako. Swali yangu ni hii. Qur'ani amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injili amepewa Yesu alayhi salam. Zaburi amepewa Daudi. Taurati amepewa Musa. Biblia kapewa nabii gani? Njoo useme ni Yesu wa Tongaren tukusikie leo. Biblia kapewa mtume gani? Rafiki yangu, rudi kwa Biblia, acha kuhepahepa.
Asante sana mwalimu Anwar.
Anza na hapa.
Taratibu ilikuwa mwalimu ya kwamba tukae katika Biblia Anwar. Hiyo ndio ilikuwa agreement. Usiingie kwa Quran. Leo ni Bible peke yake.
Acha tumsaidie.
Jana tulikuwa kwa Quran, leo ni Bible peke yake. Usitafute maandiko kwa Quran. Sasa nilifika hapa. Hoja yangu ilikuwa the only book imetoka kwa Mungu ni Bible peke yake.
Ni kweli.
Kwanza nikasema divine inspiration, ya kwamba wote ambao wameongea pale ndani ni Mwenyezi Mungu amewaambia waongee. Wale manabii wameongea ni Mwenyezi Mungu amewaambia waongee kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Namba 2, kuandika ikakuwa tena ni Mungu.
Number 2. Imeanzishwa kuandikwa na Mungu.
Mwenyezi Mungu yeye ndio ameanzisha kuandika.
Correct.
Kutoka nikasoma 24:1, 2 na 12.
Naam.
Anwar hakupinga hiyo. Tatu, nikasema mambo ya fulfilled prophecies, unabii ambao umetimia. Nabii aliongea miaka 700, mwingine akakuja ikatimia katika wakati ya Yesu.
Biblia peke yake.
Hakuna kitabu ingine ya kwamba manabii waliongea na mambo ikakuja kufanyika.
Hakuna.
Ndiyo maana tunaweka uzito, tunasema haya ni maneno ya Mungu.
Kweli.
Hebu nisomee Luka mwalimu 22:44. Tusikie inasema vipi?
Luka 20, Luka.
22:44. Tusikie inasema vipi?
22:44 inasema hivi.
Nimesikia Anwar akisoma maelezo.
Inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki.
22:44.
22:44 ndio nasema.
Ehe.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, heri yake ikawa kama matoane ya damu.
Yesu anasema. Ehe. Ehe. Hebu soma 24 Luka, kama kuna 24:44. Pali Yesu anasema mambo yake yameandikwa wapi?
Oh. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
Yesu akawaambia maneno yake ambayo amewaambia,
nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
sawa? Kwanza Yesu anasema mambo yake lazima yatimie. Yaliyoandikwa wapi?
katika Taurati ya Musa
Katika Taurati ya Musa kuna mambo ya Yesu, katika manabii na katika Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ehe. Asante.
Wafunguliwa akili.
Sasa Anwar aliniuliza kwanza, akasema makosa ambayo nilifanya ni kukosa definition. Nadhani hakunisikiza vizuri. Nikianza nilisema neno lenyewe linasema ni vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Hiyo ndio aliuliza kwanza, si ndio?
Naam.
Akasema hii vitabu, hii Biblia ilipewa nani? Number one, understand ya kwamba hii si kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya watu wengi. Kwanza kukakuwa na Musa, Taurati ya Musa tuko nayo pale. Manabii wakakuja wakapewa vitabu, manabii 16, vitabu viko pale. Kisha Agano la Kale vitabu vyote tuko navyo pale. Ndiyo maana nilitoa andiko nikasema Mungu anasema hakuna mahali ushahidi wa mtu mmoja unakubalika. Ndiyo maana jana tulikataa Quran, sababu ni kazi ya mtu mmoja, Muhammad peke yake.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Hapa tuna Musa, tuna Daudi, tuna manabii 12 akina Isaya na Jeremia, ambaye yeye anasoma na anaamini ni maneno ya Mungu.
Haiwezi kuwa.
Hawa manabii. Kisha tuna Agano Jipya, wafuasi wa Yesu ndio wameandika hivyo vitabu. Yohana ameandika, Petro ameandika, walikuwa na Yesu. Wale sasa wakishaandika, sasa wanauliza historia yake. Kabla Yesu akuje kwanza, Agano la Kale limemalizika. Ndiyo maana unaingia katika Luka 4 mwalimu 16, Luka 4:16, Yesu anaingia katika sinagogi, anaitisha chuo cha nabii Isaya. Old Testament imemalizika. Yesu akikuja hapa anasoma katika chuo cha nabii Isaya. Preservation ni kwamba vitabu vinawekwa katika scrolls. So Yesu akiwa Old Testament yote, vitabu yake 39 hiyo iko complete. Anaondoka duniani. New Testament inaanza kuandikwa. By the year 90 AD kitabu ya mwisho imeandikwa, Revelation 95 AD kitabu imemaliza kuandikwa. Tukifika mwaka wa 200 vitabu vya New Testament imeshikanishwa, imekuwa New Testament ama ile inaitwa Injili. Sasa hiyo Injili ndio Muhammad anakuja kusema alipewa Isa, sababu yote inazungumza mambo ya Isa. Okay? So ukiuliza history ya Bible na kuambia by the year 250 vitabu ya Old Testament kwanza imemalizika, Yesu akifika duniani, hiyo iko ready. New Testament 285 imemalizika kukua compiled. Nikasema Bible ni vitabu ambavyo vilipewa manabii wote, inashikanishwa inakuwa kitabu kimoja. Sijui kama una swali lingine.
Kwanza usiondoke, simama. Dakika yangu 5 pia ninayo. Kabla nianze, nitaanza dakika yangu 5. Ngoja kidogo.
Lakini hoji umeanza.
Ngoja. Kidogo kidogo. Kabla nianze, ngoja kidogo.
Lakini hoji umeanza.
Kwanza Joseph, hebu rudia Luka 24:44.
Luka,
You are out of topic, my friend. Out of order.
Haya,
Hatuongelei Taurat, hatuongelei Zaburi, hatuongelei Injili. Tunaongelea kitabu gani?
Biblia.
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 Kwani Biblia ni nini?
Sasa Biblia ni nini? Wewe ndio unafaa ujibu, sio mimi.
Ndio hiyo sasa.
Ngoja, Biblia ni nini?
That's good. Biblia, Taurati, Injili, tulia. Hii ni jibu yangu, muridhike nayo, hiyo siyo yangu. Mimi nasema this is my answer. Sawa sawa. Bible maana yake ni books. Ni kweli. Bible ni books. Ni kweli. Good. Sasa kwanza books.
Which books? Number 1, Taurat. 2, Injil. Number 3, Zabur. Number 4, Prophets.
Haya, tulia. Amesema Biblia maana yake ni books, yani Taurati, Zaburi, Injili. In other words, Taurat plus Zabur plus Injil plus manabii is equal to Biblia. Maneno yako ni mazuri sana. Hii translation, hii maneno sasa umetoa wapi? Hata kwa gazeti leta iseme Biblia manake Taurati. Unajua maneno yake ni mazuri, lakini hana evidence. Sasa hii maneno ya kusema Biblia manake ni Taurati, Zaburi, Injili umetoa wapi? Toa andiko inasema Biblia manake Taurati, Zaburi, Injili. Ukitoa andiko inasema hivyo, you are right and correct. Ukikosa manake yeye ni nani? Ni mwongo. Sasa hii maneno ya kusema Biblia manake ni Taurati, Zaburi na Injili umetoa wapi?
Sawa. Kwanza tumekubaliana Bible ni books. Hiyo tumekubali. Tumekubali Bible ni books.
Ngoja kidogo. Hii ya kusema Bible ni books umetoa wapi pia?
So wewe unataka dictionary definition. Hiyo ndio hapana, nasema sikiliza.
Kumbe haya, another thing sasa. Short and clear. Mwalimu, hebu inua hiyo kitabu. Juu imeandikwa nini juu?
Hapa cover imeandikwa Biblia.
Biblia. Juu imeandikwa nini?
Biblia.
Chukua Qurani. Peana Qurani huko wewe, hiyo sio Biblia. Haya, fungua juu imeandikwa nini? Qurani.
Quran.
Lakini hii Qurani ukifungua unakuta aya Allah anasema bal huwa Qur'anun majid fi lawhin.
Majid Mahfudh.
Hiyo ni Qurani. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Qur'an. Qur'an nje imetajwa na ndani imefanywaje? Imetajwa. Swali very simple. Hii neno Biblia kwenye hicho kitabu imetajwa wapi? Short and hii word Biblia kwenye hicho kitabu chenu imetajwa katika aya gani? Kwa sababu Qur'ani imetaja Qur'ani, lakini Biblia tunataka kujua kama kuna aya yoyote imetaja neno Biblia. Toa one verse ikisema Biblia na kuwa Mkristo saa hii, sio baadaye. Only one verse. Hatutaki explanation wala hatutaki qila wakala. Aya ngapi Waislamu?
Mmoja.
Aya ngapi?
Mmoja.
Mimi nimetoa aya mbili. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi bal huwa
Quran. Anul Majid.
Nimetaja Qur'ani, sikutaja?
Umeitaja, umeitoa.
Nimetoa aya, sikutoa? Nimetoa ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia yenu. Toa andiko ngapi?
Mmoja.
Itaje neno gani?
Biblia.
Biblia. Mungu atambue. Ndani ya Biblia imetajwa Taurati, imetajwa Zaburi, imetajwa Injili, imetajwa Qur'an. Mbona Biblia haikutajwa? Ama Mungu alisahau Biblia? Did he forget it? Haya, toa one verse itaje Biblia.
Kwanza, Anwar, you are out of order. You are out of order. Ngoja natoa. Tulieni, tulieni. You are out of order. Hatuguzi Qur'an leo. You are out of order. Sawa? You are out of order.
Kwanza nakubali ilikuwa nimetaja Qur'ani as an example. It's an external example. Ili ngoja kidogo, sikutoa aya Qur'ani ni haki ama ni batil, sikuzungumzia hiyo. Nimetaja the word Quran imetajwa ndani ya kitabu gani? I was giving you as an example. We have a constitution ya Kenya na ndani imetaja nini? This is the constitution of Kenya. Ukisoma article 11 ina explain kwamba hii ni constitution ya nini? Ya Kenya. Hii Biblia kama ni ya Mungu, mbona Mungu amesahau kutaja? Kama ni ya Mungu, mbona Mungu pia amesahau kutaja? Kisha ajabu wewe unakumbusha Mungu kitabu yake. Yaani Mungu anasahau Biblia, wewe unataka kukumbusha Mungu kitabu ambaye hakutaja. Sasa toa only one verse from your own Bible, itaje the word Biblia. The word Biblia, toa.
Sasa nilitangulia nikasema Luka 24:44. Kabla isomwe nikasema Biblia inamaanisha books.
Yesu anasema, tulieni. Yesu anasema mambo yake, najua unataka aya inasema
Usinitoe out of order. Nilikuuliza the word Biblia ni nini, ukasema books. Nikauliza evidence ya verse, ukasema huna, iko kwa dictionary. Alisema hakusema? Dictionary ni maneno ya watu, si maneno ya watu.
Watu.
Huwezi kuchukua as evidence maneno ya watu kuipatia evidence ya Mungu. Inawezekana? You cannot back the words of God with dictionary. Subiri kidogo. Sasa sitaki dictionary, nimeacha. Ngoja kidogo. Nimekubali Biblia ni kitabu, iwe ni vitabu, sina shida. Sasa nataka kitu ngapi? Moja. Sitaki explanation, sijui vitabu, vitu, sijui nini. Qur'an imetaja kitabu, kutub, vote imetajwa, sina shida. Lakini neno Qur'an imetajwa, haikutajwa? Haikusahaulika. Lakini neno kitabu pia imetajwa. Alif lam mim dhalikal kitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, imetajwa kama kitabu na bado ni Qur'an. Neno Qur'an imetajwa, neno kitabu imetajwa, sina shida. Sasa mimi sitaki mambo ya kitabu, vitabu, bla bla bla, sitaki. Nataka neno gani? Biblia.
Biblia.
Biblia spelling ukisahau na kukumbusha ni Biblia. Toa the word Biblia ndani ya kitabu chenu. Ukitoa na kuwa Mkristo sahi, ukikosa unasilimu.
haukui Mkristo na conditions. Sasa nipatie dakika yangu nijibu swali. Nipe dakika yangu nijibu swali yako. Mimi nimesema na ninasimamia hapa. Kwanza tumekubaliana na Anwar, Biblia ni books. Nikasoma katika Luka 24, ngoja ngoja, sawa.
Usiniingizie maneno kwa mdomo ati mimi na Anwar tumekubaliana. Tunakubaliana kama nani? Sasa hii maneno, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Asikukubali, nimekataa. Biblia sio books. Kama ni books, leta andiko iseme Biblia maana yake ni books. Leta. Ama sio hivyo? Hukutoa. Sasa mimi nataka andiko, one single verse. Sitaki east wala west wala right wala left wala explanation. Aya ngapi Waislamu?
Mmoja.
Aya ngapi?
Mmoja.
Iseme Biblia verse, aya verse. Usiende kutafuta mahali ingine. Sisi tunayo aya inataja Quran, bal huwa Quran.
Qur'an Majid.
Basi aya
Sio kitabu. Quran sio kitabu. Haimaanishi kitabu. Inamaanisha recite. Wewe kwa hivyo unatoa maandiko ya uongo. Wewe usiniweke kwa mizani, wewe mwenyewe huwezi jibu. Quran haimaanishi book. Quran inamaanisha recite. Okay? So wewe usituletee stories za nini hapa. Sikiliza. Hapana, sipandishi pressure. Nasema hivi. Usidanganye watu ati kuna jina Quran ndani ya Quran. Quran haimaanishi kitabu. Quran inamaanisha recite, not a book. Sasa mimi nakwambia hivi, ukikataa ukubali, mimi siwezi kusaidia. The word books.
Biblia.
Listen, listen.
Hatu discuss books.
Mimi nimesema, wacha niseme yangu.
Aya toa.
Ukubali ukatae.
Aya toa.
Bible inamaanisha books. Books katika Luka 24:44. Yesu anasema, mwalimu soma. 44 24 44 mwalimu. Luka inasema vipi? Yesu anasema mambo yake yameandikwa wapi?
Inasema hivi. Na Qur'ani Muhammad alimemorize. Hakuna kitabu inaitwa Qur'ani duniani.
Yes.
Hakuna.
Quran sio kitabu, na hiyo tulimaliza jana.
Muhammad alimemorize. Hakuna kitabu.
Hiyo iliisha jana. Hiyo iliisha jana. Mambo ni Biblia.
Hakuna kitu kama kitabu inaitwa Qur'ani.
Soma 24:44.
Inasema hivi. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu
Yesu anasema good. Yesu anasema haya ni maneno yangu.
niliyowaambia, niliyokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Taurati.
Good. Safi. Kwanza anasema lazima yatimizwe katika Taurati, katika Taurati.
Yaliyoandikwa. Qur'ani ilikuwa memorized kwa moyo wa Muhammad, sio kitabu imeandikwa.
Haya, Taurati ni kitabu ya kwanza, endelea.
Yaliyoandikwa katika manabii na Zaburi.
Katika manabii ya pili na Zaburi.
Haya ndio maandiko. Qur'ani ni memorization.
Yesu, maneno ya Yesu yako katika vitabu. Sasa mimi nasema hizo vitabu ndiyo Bible book.
Hebu mpatie msomaji.
Qur'ani iliandikwa ndani ya moyo ya Muhammad.
Abu Jahl tulia, hatuongelee Qur'an upewe. Aya. Soma Luka 24:44.
Inasoma kama ilivyoandikwa, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala audhu billahi.
Luka 24:44.
Inasema nini? Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa.
nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Endelea. Niliyoandikiwa
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Subiri, nani amesikia neno Biblia? Nani amesikia neno Biblia?
Bado.
Nani amesikia neno Biblia?
Bado.
Kama hiyo vitabu tatu, nisikize vizuri eh? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Imetajwa Taurati, Zaburi na Injili. Subiri kidogo, hizo ni vitabu. Sasa kama ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hizo ni vitabu imetajwa, lakini haijasema inaitwa Biblia. Tunataka subiri kidogo, sina shida na vitabu, niko na shida the title. I don't have problem with the books. I know the books. I know the Torah and we believe in it. I know the Zabur and we believe in it. I know the Injil and we believe in it. I know the Quran and we believe in it. But the term Bible is nowhere to be seen. Nobody is supposed to believe it because neno Biblia haikutajwa popote katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Neno Biblia is missing in action. Maybe inaweza rudi baadaye, Mungu alete wahi ingine sasa, aseme hii sikutaja, nitaleta ingine nitataja. Sasa tusiende east west. I have a problem with the title. Hii title Biblia imetajwa wapi katika kitabu hicho? One minute.
Thank you, Anwar. Kama scholar. Directly vile unataka.
Iko makuna direct,
Wacha nianze. Indirectly, ngoja kwanza.
direct nasema mimi nasema direct Biblia,
Ni mimi najibu swali. Indirectly iko books. Indirectly iko.
neno books iko
Sababu nimesema kuna vitabu Yesu anasema mambo yake imeandikwa huko ndani. Sawa sawa.
sina
So indirectly books iko pale.
neno direct Biblia.
Directly vile unataka tupate neno Bible directly ndani ya verse hakuna.
Takbir!
Waislamu takbir, takbir.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Sasa kwa kuwa directly haikutajwa, anything as long as ni books inaweza kuwa Bible. Kwa hivyo ukipata physics, biology, chemistry ni books ya books.
50 books.
Ngoja kidogo, biology ni books ya book, kemia ni books ya book.
Book.
Hizo zote ukikusanya inaitwa Biblia.
Biblia.
Sasa sio tumemaliza. Kwa hivyo neno Biblia kwa mujibu wa huyu hakuna neno Biblia ngoja, kwa mujibu wa huyu neno Biblia hakuna neno Biblia hakuna.
Hakuna. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Sasa indirect ndio maneno ya Mungu. Sasa yani kitabu cha Allah hakutaja, unatafuta tawil ati indirectly ati indirectly ati yani ni kama subiri kidogo yani neno Biblia
Hata Quran, Quran hakuna kitabu kama hiyo. Hakuna kitabu kama hiyo. Nimekwambia hakuna kitu inaitwa Quran. Hakuna kitabu.
hakuna kitabu inaitwa Quran.
Hakuna kitabu inaitwa Quran. The word
655. Ngoja kidogo, anasema hakuna kitu kinaitwa Qurani.
kitabu.
Asoma hiyo 655.
155 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Sikiza hiyo.
Na hii Qur'ani,
Na hii Qurani
na hii Qur'ani ni kitabu, ni kitabu.
ni nini? Rudia tena, rudia tena.
Na hii Qur'ani.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Qurani ni nini Waislamu? Alisema hakuna andiko, Qurani ni kitabu. Nimetoa sikutoa?
Wameta.
Anwar unadanganya.
Ngoja, Qurani ni kitabu si kitabu?
Quran sio kitabu.
Ati Qurani si nini?
Recite.
Ngoja, Qurani ni nini?
Recitation.
Qurani ni kitabu si kitabu?
Recitation.
Ni kitabu si kitabu?
Nimekuambia Quran means recite.
Sawa, ni kitabu si kitabu?
Ni recitation.
Kwa hivyo si nini?
Ndio nimekuambia sio kitabu kwa sababu, sikiza, sio kitabu kwa sababu imeteremshwa ihifadhiwe.
Kwa hivyo sio nini? Ngoja kidogo. Ngoja tuelewane kidogo. Pole pole kidogo. Tuelewane. Tuelewane, very simple. Qurani ni kitabu Sio kitabu. Kwanza tukubaliane.
Neno Quran inamaanisha recite,
Sijauliza neno Quran, nauliza Qurani ambayo inamaanisha recite ni kitabu ama si kitabu?
ni recitation, sio kitabu.
Kwa hivyo si nini? Haya, rudia aya sasa, rudia aya.
Na hii Qur'ani, na hii Qur'ani ni kitabu,
Na hii Qurani ni nini? Wa hadha kitabu anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
Allah anasema wa hadha kitabun, wao wanasema
Kitabun.
Sikiza, sikiza, sikiza.
hapana, sio kitabu.
Kuna maneno mbili, kuna Quran na kitabu. Kuna Quran na kuna kitabu.
Sasa leo tumemaliza, ngoja kidogo.
Sikiliza, ngoja ngoja.
Leo si mada ya Qurani, leo ni Biblia. Ngoja ngoja ngoja.
Unaitisha vitu haziko.
Ngoja, leo ni Biblia, subiri. Leo ni Biblia.
Ngoja ngoja. Ni Bible, ni Bible.
Subiri kidogo. Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Umeingia huko, ni wewe umeingia. Umeingia. Wewe umeingia.
Sasa Joseph, tukubaliane kidogo. Simama hapo.
Ngoja ngoja.
Tunarudi kwa mada, subiri kidogo.
Tunarudi kwa Bible. Ukaingia kwa Quran.
Tunarudi kwa Bible. Sasa subiri, tunarudi.
Quran sio kitabu, ni recitation.
Ngoja kidogo, tunarudi kwa Bible.
Sawa, rudi.
Biblia kwa kuwa haikutajwa. Biblia, neno Biblia tumekubaliana haikutajwa direct. Lakini kuna Taurati.
Indirectly, maliza, maliza indirectly.
Subiri, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja. Hii indirect ni maneno yako.
Maliza indirectly. Sawa.
Sasa haikutajwa. Whether it directly or indirectly, indirectly ni prone to your perception. Sawa eh? Mimi naweza bishana niseme sio hiyo, wewe useme ni hiyo. Kwa hivyo inaenda na interpretation yako.
Kama vile Quran sio kitabu. Kama vile Quran sio kitabu.
So sasa tukubaliane hivi. Hiyo kitabu cha Biblia kwa kuwa haikutaja neno Biblia, kilipewa mtume gani? Qur'ani alipewa nani? Injili alipewa nani?
Isa,
Zaburi alipewa nani?
Daudi,
Taurati alipewa nani?
Musa,
Kila nabii na kitabu chake.
chake
Biblia alipewa nabii gani? Short and hata kama ni Trump, sema alipewa Trump, tukubaliane tu.
clear
Taja mtu useme alipewa mtu fulani. Haya,
Kwanza Anwar, unauliza swali na unajijibu.
swali yangu narudia.
Manabii, nani alipewa kitabu? Swali nimeshinda.
Taurati alipewa Musa, Zaburi alipewa Daudi, Injili alipewa Isa na Qur'ani alipewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usitaje Quran haiko leo.
sallallahu alaihi wasallam.
Haya, Qur'ani haiko, natoa mfano tu. Sasa hii Biblia kapewa nabii gani?
Gani?
Anwar anauliza swali na anajibu. Torati tuko nayo imepewa Musa. Vitabu vya manabii vimepewa manabii 16. Injili ndiyo hapo mitume wa Yesu. Zaburi Daudi ndiyo pale ndani. Ukitaka tunakusomea, imeandikwa. Sasa haijapewa mtu mmoja, sababu ameuliza, umeuliza Bible imepewa nabii mgani? Nimesema haijapewa mmoja, imepewa wote, kutoka Musa hadi mtume wa mwisho ambaye ako na Yesu, sio moja.
Haya, subiri. Amesema Biblia hajapewa nabii, alipewa.
Mmoja, wote.
Hiyo maneno ni mazuri, umetoa wapi?
Wapi?
Atoa andiko.
Tukianza ulisema, sikiza, sikiza, tumesema hapa, tukisema umeniambia, ngoja ngoja ngoja, umeuliza maneno nimetoa wapi?
Sio tukianza, toa ngoja kidogo nirudie tena, ngoja narudia. Ndio nirudie. Ngoja kidogo, ngoja nirudie. Ngoja nirudie, ngoja nirudie.
Umeuliza maneno nimetoa wapi? Sasa unataka kubadilisha.
Nakupa tena, nakupa. Mimi nimetaja moja moja na ukitaka aya nitakupa. Toa andiko iseme, Mungu aseme. Manabii wote tuliowapatia kitabu moja inaitwaje?
Biblia
Manabii wote tuliowapatia kitabu, ngoja haya andiko tu.
Umebadilisha swali. Umebadilisha.
Yeye ndo amesema umepewa wote, alisema kusema.
Umebadilisha swali.
alisema
So Mungu aseme nimewapatia wote kitabu gani?
Biblia.
Toa hiyo verse iseme hivyo.
Anwar, swali inajibiwa, unabadilisha.
Haya, nimekuulizaje?
Swali umeuliza, Bible ilipewa nani?
Ukajibu aje?
Sawa?
Wote.
Nikasema kutoka Musa na Taurati yake iko pale. Yesu anasema Taurati ya Musa.
Naam.
Sawa sawa, manabii na Injili, mambo yake yote yameandikwa pale.
Naam. Na
Sawa sawa. Nikakuambia na we mwenyewe ulianza kusema ya kwamba huyu alipewa hiyo, alipewa hii.
Naam.
Nikakuambia haikupewa mmoja, ilipewa wengi.
Naam.
Sasa umebadilisha, umesema ikuje andiko ya kwamba Mungu alipea manabii kitabu inaitwa Biblia. Umebadilisha.
Iko
Ya kwanza nimejibu.
alisema Biblia ilipewa wote, si alisema hivyo?
Wote. Naam.
Sasa hii maneno ndio nataka evidence. Hujanielewa? Hii maneno ya kusema walipewa wote, I need an evidence kwamba Mungu alipeana wote. Kitabu kinaitwaje?
Biblia.
Biblia. Iseme niliwapatia wote Biblia.
Biblia.
Hiyo sasa evidence.
Hiyo sasa ni swali lingine. Kwa hivyo ya kwanza umeshika ya kwamba Musa amepewa kitabu yake, manabii 16, mitume wa Yesu na Daudi. Hiyo tumekubaliana. Sawa sawa. Wote wamepewa vitabu. Sababu uliuliza kitabu imepewa nani? Sawa sawa. Nikakwambia sio mtu mmoja, ni watu wengi. Sawa sawa. Si ndio ile kitabu pale? Kwani ni kazi ya mtu mmoja? Pale kuna Isaya. Kama unataka tutaenda tu pale kwa table of contents. Kuna Isaya, kuna Jeremiah, wote wako pale. Sawa sawa. Sasa swali yako nimekujibu.
Kwanza nataka nimpatie evidence. Kwanza hii maneno ya kusema Taurati amepewa Musa iko ndani ya Biblia kwanza ni urongo. Nisikize vizuri sana. Hebu nisomee Torati 31:24.
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 31:24.
24. Basi ikawa hapo Musa
Ehe. Ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika nini?
alipomaliza kuandika
Maneno.
maneno ya
Ehe. Ehe.
Torati hii katika chuo.
Ehe. Ehe. Musa aliandika Torati akamaliza. Halas, imeisha yote. Amefanyaje? Amemaliza. Nani ameandika? Musa.
Musa Torati amemaliza.
Ameandika nini? Torati. Amefanyaje? Amemaliza. Aya, Ezra 7:12. Tunapata Torati ingine inaandikwa na mtu mwingine sasa. Sasa hii ingine ndo tunauliza sasa, imetoka wapi? Ya Musa ilifanyaje? Iliisha. Sasa kuna mwingine anaandika. Soma hiyo 7:12.
Ezra
Ezra 7:12. Kitabu cha Ezra, enda haraka haraka. Toa haraka haraka Ezra. Leo utajibu tu.
Sasa ni Torati mbili sasa.
Utaumia tu pole pole.
Torati ni mbili.
Torati ziko tano.
Sawa, soma zote.
Takutolea leo kwa Biblia Torati tano.
Soma.
Musa ni ngapi? Moja. Sasa utatuambia hizi zingine zimetoka wapi?
Ezra ngapi?
7:12.
7:12.
Ehe. Ezra.
Artashasta mfalme wa wafalme kwa Ezra
Ehe. Endelea. Kwa Ezra, huyu anaongea na Ezra.
kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu.
Ezra ambaye ni kuhani wa nini? Ya nani? Unaona eh? Ezra anaandika Torati, anakuwa mwandishi wa Torati ya Mungu.
Mungu.
Yoshua 24:16. Soma pia 24:26. Tumepata Ezra naye ni mwandishi wa Torati.
Yoshua,
Soma hiyo Yoshua.
ye kitabu ya Yoshua.
Atulia hapo, usiende kufanya revision, kaa hapa. Utafungua tu, simama hapa kwanza. Unataka kukimbia hapa, hakuna kutoroka. Nakwambia hapa hakuna kukimbia. Na Waislamu wamejaa hapa, hakuna mahali ya kutokea. Hapa huwezi toroka, nakwambia.
Yoshua ngama ni 24 26
24:26. Ehe, 26. Ehe.
24 26.
Inasemaje? Yoshua huyu ni mwingine, yule wa kwanza anaitwa Ezra, huyu ni Yoshua. Akafanyaje?
Yoshua akayaandika maneno haya
Ehe. Akayaandika maneno haya katika kitabu
katika kitabu cha
cha Torati ya nani?
Torati ya Mungu.
Swali very simple. Musa ameandika Torati ikaisha. Musa ameandika Torati ikaisha ikamalizika. Swali, huyu Ezra na huyu Yoshua wanaandika Torati gani tena ingine?
Yoshua
Kwani kuna Torati zaidi ya moja? Very simple. Tuambie, hii Torati ingine iliyoandikwa na Ezra, iliyoandikwa na Yoshua imetoka wapi? Hii Torati ya Ezra iliyoandikwa na Ezra, Torati iliyoandikwa na Yoshua imetoka wapi?
awa
Wakati ile ya kwanza imeisha.
Mwalimu Yusufu. Mwalimu Yusufu.
Chukua implemento,
Nafikiria ni mchezo tunafanya hapa mwalimu.
enda kwa dictionary huko nyuma. Kwanza nifundishe Anwar maana ya Taurati ni nini, sababu kila wakati anakutana na hilo neno yeye anajua hicho ni kitabu. Nipe maana ya Taurati katika hiyo dictionary kwa implemento.
Taurati.
Ehe, inamaanisha nini? Sababu Anwar amesema kila mtu aliandika Taurati. Sasa tusikie neno maana yake ni nini. Implemento ile ya Catholic Bible ile.
Niko nayo naipata hiyo T ya Kiswahili.
Niangalilie Taurati, T.
T.
Torati maana yake nini?
Taurati inasema hivi.
Ehe.
Hakuna.
Taurati.
Acha tusikie, tulia.
Sasa
Anwar anasema hakuna, amefurahi sana.
kidogo
Wacha tusikie neno Taurati, sababu amesema Musa ameandika Taurati akamaliza, Ezra akakuja akaandika Taurati ya
ikamaliza. Ezra anaandika
Ndio hiyo
Mungu, tunafika.
na huyu
Kisha Joshua
inasema hivi.
anaandika Torati.
akaandika Taurati ya Mungu. Sasa kwanza neno Taurati maana yake nini mwalimu?
Sheria ya Musa.
Sheria ya Musa. Endelea.
Inasema tu hivyo, sheria ya Musa.
Endelea, endelea na hiyo statement. Definition.
Imeisha hivyo, sheria ya Musa.
Kuna definition iko hapo long. Kuna definition long iko hapo, nimesoma. Mimi nimesoma.
Pengine kwa hii ingine
Ngoja kidogo Joseph. Waislamu, swali yangu ni very simple. Tunaamini Taurati si ni Musa alipewa? Sasa kuna ingine, ngoja usitoroke. Joseph njoo njoo. Usikimbie. Unaenda wapi tena? Joseph njoo huku. Anatoroka sasa. Anaona hata hiyo Biblia haitoshi. Swali yangu nauliza, swali ni very simple. Taurat Nabi Musa ayaa la siiyey. Sax samaha. Wayna idlaad wayna dhamaatay.
inasema hivi.
Subiri kidogo, subiri. Waxaa soo baxay Tawraat kale oo nin kale wato la dhaho Ezra. Waxaa soo baxay Tawraat kale oo nin kale wato la dhaho Joshua. Su'aal baan weydiiyey. Tawraat yadan kale xaggay ka yimaadeen? Tawraatku waa hal oo Muuse loo dhibay, kuwan kale Bibleka ku qoran xaggee laga keenay? Su'aal miyo su'aal maaha. Hadda markuu wuxuu rabo inuu dhaho Tawraat macnaheedu ma aha buug Muuse loo soo dhiibo, wuu bedel rabaa marka. Meesha wax la bedelaya malaha. Swali yangu narudia, sikiza. Ikiwa Torati amepewa Musa na amemaliza, hii Taurati ingine aliyoandika Ezra, aliyoandika Yoshua imetoka wapi?
Neno Taurati ndiyo issue ya Anwar. Issue ya Anwar ni kwamba kumbe kuna ya Musa, kuna ya Ezra na ya Joshua, si ndio? Neno mwalimu linamaanisha nini?
Namaanisha hivi mwalimu wangu, maana ya kwanza ya neno la Kiebrania Tora ni mafundisho,
Taurati, ehe. Ehe. Mafundisho.
mwongozo.
Mafundisho ama muongozo. Kwa hivyo Ezra anaandika Taurati, yani mafundisho ama muongozo. Wewe ndio umeleta Biblia pale.
Kwa hivyo Torati
Kwa hivyo neno Taurati halina maana moja kwa Kiebrania.
ngoja, sio kitabu.
Endelea. Tulia.
Maana Torati, yani maneno yaliyotokea katika kinywa cha Mungu, inaongoza ibada zote na matendo yote ya watu wa Mungu wanaokubali kumtumikia na kulishika agano lake.
Safi. Ehe. Safi. Ehe. Safi. Maana ya pili,
Unaangalia wameweka Zaburi 119 nzima ni inaendelea ikisema Zaburi 119 nzima.
hizo ni references. So, yes. Simamia tu pale mwalimu. Kwanza ni kusaidia tu Anwar ya kwamba number 1 kuna Taurati kitabu.
Haya, peana verse. Haya, jibu swali. Kuna ingine hapa.
Number 2, meaning of the word. Number 2, Taurati na imetoka pale meaning mafundisho. Okay? So Ezra akiandika anaandika mafundisho na imesema ya Mungu. Joshua akiandika anaandika Taurati, mafundisho ya Mungu.
Haya, subiri kidogo. Taurati umesema ni mafundisho kweli, hata Qur'ani ni mafundisho, sina shida. Ni maneno ya Allah, anatufundisha maneno yake, hatuna shida. Mimi swali yangu ni very simple. Narudia tena. Musa ameandika Taurati akamaliza. Kisha akakuja Ezra anaandika tena Taurati. Yoshua anaandika tena Taurati. Nikauliza swali, ikiwa Musa ameandika Taurati ikaisha, hii ya Ezra, Taurati ya Ezra aliyoiandika na Taurati aliyoandika Yoshua imetoka wapi? Kwani kuna Taurati zaidi ya moja?
Excellent.
Excellent. Likasema, si mimi nimesema, bali ikasema Taurati inamaanisha mafundisho, na ni mafundisho kutoka wapi? Kwa Mungu. Musa akimaliza kuandika, Mungu hajamaliza kuongea. Musa akimaliza, ndio nakwambia kuna manabii wamefuata Musa. Sawa sawa. Tukisema sisi wote tukae na maandiko ya Musa, kuna vitu ya Mungu tutakosa. Kwa hivyo Musa amepewa kitabu, lakini bado Taurati bado. Kwanza sikiliza, sikiza. Nimekuambia usishike maana moja peke yake. Taurati ushike kitabu na ushike maana ya pili, mafundisho. Kwa hivyo Ezra anaandika mafundisho kutoka kwa Mungu. Joshua anaandika mafundisho kutoka kwa Mungu, inaitwa Taurati.
Haya, sawa. Sasa nimekuelewa. Mtu yeyote akiandika mafundisho kutoka kwa Mungu inaitwa Taurati.
Old Testament yote, Old Testament, Old Testament yote ni
Ngoja kidogo, inaitwa Taurati. Ngoja kidogo. Hii maneno ya kusema hivyo umetafuta maelezo ya nje. Mimi nauliza ndani ya Biblia. Yoshua 1:8, soma mwalimu. Sasa leo tumeona ndani ya Biblia ziko Taurati zaidi ya moja. Kuna Taurati ya Yoshua, kuna Taurati ya Ezra, kuna Taurati ya Musa. Maana yake Biblia kuna maneno ilikuja baadaye, sio ya Musa, ikaongezwa ikaandikwa. Soma hiyo Yoshua 1:8 inasemaje?
Yoshua ngapi? 1 mstari wake 8 inasema kama ilivyoandikwa, inasema mwalimu, kitabu hiki cha Torati
Ehe, naam, kitabu hiki cha Taurati. Kumbe Taurati ni kitabu kimoja, si ngapi? Sio tatu. Maana yake moja ndio kweli, mbili ni ya uongo. Ezra ni kitabu ambayo ni Taurati lakini ya uongo. Yoshua ni Taurati lakini ya uongo. Rudia Yoshua 24:26.
24.
Yoshua ndio hiyo hapa.
Yoshua
Hakuna Torati inaitwa Musa. Ezra ameandika Torati, hiyo ni uongo. Yoshua ameandika kitabu, ni uongo. Ya Musa peke yake ndio ya ukweli. Kwa hivyo Biblia kuna vitabu vya uongo vimeingizwa ndani, ambayo sio ya nani? Sio ya Mungu. Soma hiyo.
inasema mwalimu,
Ehe, Yoshua.
Yoshua akayaandika maneno haya
Ehe, akayaandika maneno haya katika Torati.
katika kitabu cha Torati
Unaona sasa, akaandika katika kitabu cha Torati, maana yake hii ni maneno aliyoandika Ezra, si katika Torati, ameiongezea. Kwa hivyo kuongeza kwake ni maneno ambayo sio ya kweli. Ya kweli ni ya Musa peke yake. Mi swali ya mwisho namaliza. Vitabu vyote ndani ya Biblia ni ya Mungu?
Wewe umesimama hapo ukasema kuna maneno ya Mungu na ingine ya watu ndani ya Biblia. Wewe umesema.
Wewe unasemaje?
Wewe umesema hivyo.
Hivyo sio hivyo?
Umesema.
Mimi nimesema hivi, ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na kuna maneno ya watu.
Ndani yake
Wewe sasa ngoja. Haya, subiri. Wewe nakuuliza sasa, ngoja kidogo, nakuuliza hivi, hii Biblia ni maneno ya Mungu sio ya Mungu?
Si wewe umesema ni ya Mungu.
Kwanza ngoja kidogo, hebu subiri, hebu uko nyamazeni kidogo. Maneno ya Mungu hayachanganywi na maneno ya binadamu, kwa sababu ya Mungu ni ya Mungu na binadamu ni binadamu. Qur'ani ni maneno pure ya Mungu, haina hata herufi moja ya binadamu. Qur'ani maneno ya nani? Allah peke yake. Subiri kidogo. Lakini Biblia tumekubaliana kuna mengine ya Mungu na kuna mengine ya binadamu kwa mujibu yake. Mengine ni ya nani? Ni ya Mungu, na mengine ni ya nani? Binadamu. Swali sasa, hii maneno ya binadamu na watu mtatoa ndani ya Biblia lini ndiyo ibakia maneno ya Mungu peke yake?
peke yake.
Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na kuna maneno ya binadamu. Sasa hii ya binadamu mtatoa lini mubakishe ya Allah peke yake? Waxaan isku fahnay Bible ka hadal Ilaah keliya ma aha. Ya watu ya binadamu kwa Biblia mtatoa lini? Kwa sababu ni ya kuongezea, ili mubaki na maneno ya nani? Ya Mungu. Mtatoa lini?
Thank you. Umefanya vizuri kukubali mbele ya watu ndani ya Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Thank you. Number 2, na nikijibu swali yako ukasema Korani ni maneno ya Mungu peke yake. Unarudi kwa Korani na tulimaliza jana. Ukisoma sura ya Fatiha inasemekana tuongoze katika njia iliyonyoka. Hiyo ni maneno ya Mungu. Mungu anasema tuongoze.
Hatuko mada ya Qur'ani, nisikize vizuri. Nasema hivi, nimetoa kama example, nisikize. Tutakuja kwa Qur'ani. Nasema hivi, Qur'ani maneno yote ni ya Allah. Ngoja kidogo. Qur'ani maneno yote ni wahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ar-Rahman alama al-Qur'an. Hebu 55:1 niweke sawa. Fatiha ni maneno ya Allah, kafundisha yeye. Mwalimu anaweza fundisha anavyotaka, anaweza tumia nini? Anaweza tumia first person, second person ama third person. Soma 55:1.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amefanyaje?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema amefundisha, amefundisha, amefundisha Qur'ani,
Nini? Nini? Kitabu gani? Qur'ani. Basi Qur'ani ni maneno ya nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia si maneno ya Mungu peke yake, kuna maneno ya watu, maneno ya binadamu. Tumekubaliana kwamba Biblia kuna maneno ya binadamu. Ulivyosema ulikubali, ulikubali. Sasa kwa kuwa kuna maneno ya binadamu ndani, swali yetu very simple, mtatoa lini hii maneno ya binadamu ndani ya Biblia?
Biblia,
When are you going to remove the words of human beings in the Bible?
Bible.
When are you going to remove? Ndo ubaki na nini? Maneno ya nani? Ya Mungu. Hii ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni ya binadamu. Hii ya kusema Yesu ni Mungu ni ya binadamu. Hii ya kusema Yesu amekufa msalabani ni ya binadamu. Ya Mungu ndo ibakie. Hizi za binadamu mtatoa lini?
Anwar atusaidie na aya inasema ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na maneno ya watu. Iseme hivyo direct. Verse iseme kuna maneno ya Mungu na ya watu. Direct verse.
Haya, direct verse. Mithali 31:1. Natoa direct sasa.
Aya iseme
Haya, ni haya.
kuna maneno ya Mungu na ya watu.
Soma hiyo ndio tusome, ngoja kidogo. Sawa, nisome kwanza. Leo kataumana 31:1. Soma hiyo.
Tusikie. Kuna maneno ya Mungu na ya watu.
Tusikie. Sawa, ndio nakufundisha leo. Sasa ndio tutoe sasa.
Itoke direct.
Tumekubaliana hivi, tukishapata maneno ya watu tunaanza ku remove one after the other.
Itoke direct. Anwar, haujashika swali, haujashika swali.
Biblia itabaki only one page. Subiri. Tukianza kutoa ya watu, we remain with only one page ya Bible.
Basi seme Anwar.
All the other 99 pages za binadamu. Na tunaanza kutoa moja moja, minus this page, minus this page, mpaka tunabaki na page ngapi?
Moja
Ile inasema Mungu ni ngapi?
moja,
Ile inasema Mungu ni tatu, tunafanyaje?
tunatoa,
Ile inasema Yesu ni Mungu, tunafanyaje?
tunaondoa,
Ile inasema Yesu amekufa msalabani, tunafanyaje?
tunatoa pamoja na mmoja, tunatoa pamoja na ya matusi.
Tunabaki na moja tu. Mungu ni ngapi? Hiyo sawa hiyo. Hata ya matusi pia tunatoa. Leo tumekubaliana tunafanyia Biblia editing hapa. We start to edit the Bible so that we remain with the word of Allah only. Maneno ya binadamu tunaanza ku remove one after the other. Na sasa ndio tuna remove. Soma sasa.
Inasema mwalimu, maneno ya mfalme
Inasemaje? Hii ni maneno ya mfalme Lemueli Mwasia Mausia.
Lemueli muwasia mausia aliyofundishwa
Hii ni mausia aliyofundishwa na nani?
aliyofundishwa na mama yake.
Na nani? Unaona sasa? Kwanza hii ni maneno amefundishwa na mama yake, kwa hivyo tunaanza kutoa maneno ya maadhi. Kwa hivyo hiyo toa. Toa hiyo. Sasa tunaenda ingine, Timotheo wa pili 4:13. Tuna remove hiyo, tushatoa one page.
Timotheo wa pili
Sasa hiyo page ya 31 tunatoa. Ni vile imeadhiniwa. Tungetoa yote mpaka tubaki na one page. Bahati yako sasa. Bahati yako sasa. Si ya watu ndio ya. Haya, Isaia 5:1. Ingine ya watu, subiri. Ndio tumalize adhana. Isaia 5:1.
Isaia 5:1 inasema mwalimu,
5:1. Ingine tunatoa ndio hii. Sikiliza.
inasema na nimwimbie mpenzi wangu
Soma hiyo. Na nimuimbie. Huyu mwandishi anasema namuimbie mpenzi wangu wimbo wa nini?
mwimbo, wimbo wa mpenzi wangu.
Wimbo wa mapenzi. Kwa hivyo hii pia ni maneno ya watu, tunafanyaje?
Tunaondoa
Hiyo ni peji ngapi tumetoa? Haya, tunatoa peji ya tatu sasa, ama tuendelee kutoa?
mbili, tutoe.
Waislamu takbir! Tumemaliza Joseph.
Biblia imebaki one page sasa, ngoja kidogo. Waislamu takbir. Maanta waa guul. Bible kusoo u socotay hal page soo reebnay.